Walillahi alhamd, dini yetu ya Kiislamu imetufundisha akhlaqi na tabia katika kila kitu, bali tunaambiwa mizanu tadayuni khuluqul mutadayini, kipimo na mizani ya kuweza kumjua mtu aliyeshika dini ni tabia zake, si kanzu wala kofia wala chochote kile cha nje, tabia zake na akhlaqi zake. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim alikuwa akisema, man zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyuni, yoyote atakayekuzidi katika tabia, atakayekuzidi katika akhlaqi, amekuzidi katika dini, kwa sababu mizanu tadayuni khuluqul mutadayini. Na ukirudi katika ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tushawahi kutaja zaidi ya mara moja kuwa mkusanyiko wa hadithi za Mtume zinafika 60,000 bila ya takrar, bila ya kukaririka. Hadithi 60,000, katika hadithi 60,000, hadithi 55,000 zinazungumzia akhlaq, zinazungumzia tabia. Angalia idadi ilivyokuwa kubwa, ili tujue uzito na umuhimu wa jambo kama hili. Mengine yote ibadat, habari za waliokuwa kabla yetu, alama zitakazokuja baadaye za kiyama, mengine yote yanaingia katika 5,000 zilizobakia, lakini 55 zinazungumzia akhlaqi.